Watakwambia miaka mingi ambayo ilipita kulikuwa na kundi haramu hapa ilikuwa inaitwa SLDF. Hiyo kundi yote iliisha. Hiyo kundi ilikuwa mbaya zaidi kuliko wale watu wanaiba ng'ombe huko Baringo. Na mimi niibie wewe siri kidogo, because the government of Kenya has spent millions of shillings to fight wale waizi ya ng'ombe huko Baringo ambaye wanaua watu. Mimi sababu wakati hiyo mimi nilikuwa mwanajeshi. Nataka kupea wewe tu usia kidogo. How you will use what I will tell you is none of my business. Hawa watu wa Baringo, wale mabandits ambao wanaua watu, wanahitaji tu ndege moja ya jeshi ile kubwa ya kubeba watu 15. Wale waizi ya ng'ombe kidogo wakamatwe, waingizwe ndani, alafu hiyo ndege iende juu karibu na mbinguni huko. Alafu mmoja achukuliwe atupwe nje. Kabla hiyo ndege imefika hapa chini, wale mabandits wote utaambiwa mahali wako, mahali wanafanya training, vile wanapanga huko, vile wanafanya maneno yao, because Kenya we cannot accept that out of 290 constituencies, kati ya constituency 290,000, ati constituency moja ama mbili ndio shule imefungwa sababu ya waizi wa ng'ombe. Constituency zingine Kenya watoto wanasoma, wako shuleni, alafu constituency moja ama mbili ati watoto wamefukuzwa kwa shule, ati mabandits ndio wanakaa pale kwa shule. Hiyo hatuwezi kubali kama nchi, hao watu mpaka wakome, mpaka wakwishe, mpaka wakwishe kabisa. Jambo yangu ya mwisho nikienda kukaa chini.